Hivi unakumbuka kwamba Papa Mwinyi Zahera bado yupo katika ardhi za Bongo, ambapo alikuja hapa Bongo kwa ajili ya kudai stahiki zake alizokuwa akidai timu ya Yanga, lakini kocha huyo Hana Yana ameweza kumpenyezea siri aliyekaimu nafasi yake. Hapa namzungumzia Master Boniface ama Charles Boniface Mkwasa. Ni siri gani hiyo? Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Shukrani kwa wewe kuweza kusubscribe, lakini pia kama hujafanya hivyo na unanisikia live kabisa, mimi nikwambie basi time ni ya kwako, nafasi bado unayo na tumekuachia nafasi yako hapa Voice Kitaa TV. Cha muhimu wewe tu hakikisha kwamba umesubscribe ili kukata tiketi ya wewe kuwa mwanafamilia ama mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Mimi hapa ni Sport Lady Ray Kavishe. Mwinyi Zahera amempenyezea siri gani ama msiri gani ambaye anakaimu nafasi yake Charles Boniface Mkwasa? Hii hapa ndo siri ambayo kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwa anaifundisha Yanga amemtonya kocha wa muda wa kikosi hicho Charles Mkwasa kwamba kama anataka mshambuliaji wake David Molinga almaarufu kama Falcao awe mfungaji mara kwa mara au awe anaifungia timu hiyo mara kwa mara, amchezeshe akiwa mshambuliaji wa mwisho. Zahera alisema mshambuliaji huyo anakuwa mzuri pale anapokuwa anasubiri kupewa mpira na wenzake na yeye kutupia tu wavuni, huku akisisitiza kuwa eneo hilo lazima afanye vizuri. Falcao sio mchezaji ambaye anaweza kupambana sana akitokea nje kama ambavyo wanafanya Kagere na Makambo, lakini yeye akiwa ndani ya boksi akipokea mpira ni ngumu mno kukosa, alisema Papa Mwinyi Zahera. Zahera aliiambia Voice Kitaa TV kwamba mchezaji huyo katika mipira 15 ana uwezo wa kuingiza wavuni hata mipira 10 na anaamini katika uwezo mkubwa alionao. Akizungumzia spidi yake ya kutupia wavuni ambayo mpaka sasa hivi mshambuliaji huyo ana jumla ya mabao 4. Zahera alisema kuwa Molinga atafunga sana kwenye ligi. Alisema mchezaji huyo kwa namna ambavyo anafunga anaweza kufunga magoli 20 na si 15 kama ambavyo alisema hapo awali. Falcao amefunga magoli mengi lakini yamekuwa yakikataliwa kila mara. Kama yangekubaliwa angekuwa mbali, lakini hilo naamini atafunga mengi zaidi, alisema Mwinyi Zahera. Zahera ndiye aliyemsajili nyota huyo na kumvumilia licha ya kwamba alikuwa akibezwa mwanzoni alipokuwa anashindwa kufunga. Mchezaji huyo alisajiliwa Yanga katika dakika za lala salama za kipindi cha usajili mkubwa, ambapo Mwinyi Zahera Papa ndiye mtu pekee ambaye aliweza kumsogeza kunako kikosi hicho hapo cha Simba, lakini yeye ameweza kumwacha na amefungashiwa virago vyake na alishaweza kurudi kule Kongo, lakini alirudi Bongo kwa ajili ya kuweza kudai stahiki zake. Wakati huo huo, kiungo wa Yanga Deus Kaseke amekuwa nuru chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa baada ya kukosa namba katika kikosi kile pale cha kwanza alipokuwa Papa Mwinyi Zahera. Kaseke ambaye yupo kikosi cha kwanza amecheza mechi 3 na kutoa pasi 3 za mwisho za mabao, nikizungumzia asisti. Ubora wake umeibua hisia za mashabiki walio wengi ambao wamemzungumza na kuzungumza mengi sana, wakimlaumu Mwinyi Zahera kuwa ndiye alikuwa anaua kipaji cha winga huyo ambaye alikuwa anakaa benchi na nafasi yake ikichukuliwa na mkongwe Mrisho Alfani Ngasa. Ngasa kwa sasa anaanzia benchi, lakini pamoja na kutokea huko ameonekana kuwa muhimu kikosini, kwani akiingia tu anafunga. Voice Kitaa TV Tulipiga stori na Kaseke na alizungumzia ubora wake, anaonyesha sasa akifunguka siri ya mafanikio kuwa ni kujituma na kumsikiliza kocha anataka nini kutoka kwake. Kila mchezaji ana namba kikosini, ili mradi ana mkataba na timu. Kila kinachomfanya aweze kucheza ni kujituma mazoezini na kumsikiliza mwalimu anataka nini kwa wakati gani. Hayo aliyasema Kaseke. Hakuna ugumu wowote kwenye kutafuta namba kikosi cha kwanza. Kitu kikubwa ni ushindani unaopatikana kwenye timu na si Yanga tu, kila timu ina ushindani wa namba. Kaseke anasema kuamini katika uwezo na kujituma ndio siri ya mafanikio na kwamba kukaa kwake benchi kwa muda hakujawahi kumkatisha tamaa, kwani anauamini uwezo wake. Anasema pamoja na kushindwa kucheza kwa muda akianzia kikosi cha kwanza, hakuna kufanya kile anachoambiwa na kocha, na ndiyo maana baada ya kupata nafasi hajaichezea, ameonyesha kuwa alikuwa na uwezo. Akizungumzia tofauti ya timu iliyowahi kuchezea ikiwa ni pamoja na Mbeya City na Singida United, Kaseke anasema utofauti upo na pia ni mkubwa sana. Zote zinashiriki ligi kuu, lakini Yanga ni timu kubwa kuliko zote nilizowahi kuchezea. Utofauti unatokana na timu hiyo kuwa na mashabiki wengi na timu hiyo yenye presha ya kutaka matokeo muda wote, alisema. Yanga imetoa mataji mengi kuliko timu yoyote inayoshiriki ligi, hivyo muda wote inahitaji mataji na matokeo mazuri. Hivyo wachezaji pia tunacheza kwenye presha ya kutafuta matokeo tofauti na timu hizo nyingine. Singida nilienda na nilicheza kwa mafanikio, hivyo hiyo ndio siri ya mimi kurudi Yanga. Nina imani naweza kutoka tena hapa na kwenda kucheza sehemu nyingine. Kaseke anaongeza kuwa malengo yake ni kupambana zaidi kupata nafasi ya kucheza soka la kulipwa baada ya kucheza timu tatu za ligi kuu. Upambanaji wangu una malengo, sina mpango wa kucheza timu nyingine ya ndani. Natamani kutoka kwenda kujaribu changamoto nyingine nje ya nchi. Hayo anasema Kaseke. Winga huyo mwenye kasi anasema kuwa mbali na kuweza kuwekeza kwenye kipaji chake cha soka, ndoto yake ilikuwa ni kuwa walimu, lakini ukata ulimkwamisha. Mbali na mapenzi yangu kwenye soka, mipango yangu tangu nilivyokuwa nasoma ilikuwa ni kuwa mwalimu, lakini nilishindwa kufika huko kutokana na kukosa fedha za kupelekwa huko. Hayo alikuwa akiyasema Kaseke. Ningefanikiwa kusoma basi ningekuwa mwalimu, ndiyo kazi niliyokuwa naipenda, lakini nilishindwa kufikia malengo na kujikuta naishia kucheza soka. Nashukuru Mungu limenilipa japo sio sana, lakini ndio nilikoamua kuwekeza huko. Soka la Afrika limekuwa likihusishwa na imani za kishirikina kwa kuamini kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kupata matokeo mazuri kwenye michezo ya ligi, lakini Kaseke anasema kuwa hajawahi kuamini imani hizo. Sijawahi kuamini ushirikina michezoni, naamini kipaji ndicho kinachoamua nani ni bora zaidi ya mwingine. Pia ushirikina ungekuwa na maana kwenye soka, basi mataifa ambayo yana imani hizo yangefika mbali kimpira. Hayo aliyesema Deus Kaseke. Swala la ushirikina kwa mujibu wa wanasoka wengi wanadai kuwa lipo, lakini linasukumwa na viongozi wanazoziongoza klabu tofauti tofauti. Hicho ndicho ambacho aliweza kukisema Deus Kaseke, ambapo tuliweza kupiga naye story, na hayo hapo ndo alikuwa anayatiririka Deus Kaseke.
Yeye hapo amezungumza hayo, wewe ya kwako ni yapi? Hapo chini kwenye comment section unaweza kutiririka. Lakini pia kumbuka story hii hapa nimemhusisha David Molinga ambaye siri yake imetolewa na Mwinyi Zahera. Usisahau pia kuacha maoni yake, lakini pia kama ambavyo umeweza kusikia alichokisema Deus Kaseke, ambapo mimi nilikuwa na kazi moja tu ya kumnukuu kwa kuwa nilipiga naye story, ndicho hicho ambacho aliweza kukisema Deus Kaseke. Kwa sasa hivi anaaminika na Charles Boniface Mkwasa, tofauti na mwanzo nafasi yake basi ilikuwa ikipewa Mrisho Alfan Ngasa, lakini kwa sasa hivi michezo yote mitatu ambayo ameweza kuichezesha mwalimu Mkwasa ama Master, basi Kaseke aliweza kuanzia first 11 huku Ngasa akitokea benchi, tofauti na alipokuwa Papa Mwinyi Zahera ilikuwa ni tofauti, ambapo Kaseke yeye alikuwa benchi huku Mrisho Alfan Ngasa akianzia first 11. Kila mwalimu ana maono yake, kila mwalimu anaona nini uwezo wa mchezaji wanapokuwa katika mazoezi. Lakini pia ikumbukwe baadhi ya walimu wanachangia sana kufa kwa baadhi ya vipaji vya wachezaji huku wao wakiamini wanaweza. Kumbuka pia kwa upande wa Juma Balinya ambaye kwa sasa hivi sio mwana Yanga tena, alipokuwa Papa Mwinyi Zahera basi alikuwa hachezeshi kabisa, kitu ambacho kilikuwa kinaua kipaji chake. Ikumbuke amesajiliwa Yanga akitokea Uganda na kuwa top scorer wa nchi ya Uganda, ligi kuu ya Uganda, ndiye aliweza kuchukua Golden Boot. Ametoa Yanga, basi ameondoka akiwa na machungu, akiwa hatajiingia kwenye historia ya ufungaji bora. Lakini alipotua tu Mkwasa ameweza kumchezesha na Juma Balinya uwezo wake umeweza kuonekana. Vipaji vya wachezaji vinakufa, unaona mchezaji hana uwezo, ni kwa ajili ya timu nzima na sio kwa ajili ya mchezaji mmoja mmoja. Hiyo pia unatakiwa uiweke akilini. Kitendo cha kulaumu wachezaji nadhani kitakuwa ni makosa makubwa sana. Lakini pia ikumbukwe siku hii hapa ya leo kule mkoani Kigoma, Yanga atakipiga dhidi ya Mbao ukiwa ni mchezo wa kirafiki kuendelea kuwaweka wachezaji fiti huku wakiwa wanasubiri michuano ya CECAFA iweze kuisha ili ligi ipate kuendelea. Yanga leo watakipiga dhidi ya Mbao wakiwa kule Kigoma. Wana Kigoma wamepelekewa timu yao ya Yanga kama kuna mashabiki wa Yanga huko. Lakini pia kuelekea mechi hii hapa ya Yanga itakayopigwa siku ya leo kule mkoani Kigoma, basi mkurugenzi wa mashindano ndani ya klabu ya Yanga Thabit Kandoro alikuwa na haya ya kusema kuelekea mechi hiyo ya Yanga dhidi ya Mbao Football Club.
Naomba mashabiki, wapenzi na wapenzi wote wa mpira wa miguu katika mkoa wa Kigoma kuisapoti timu yao. Tumeileta timu yao katika mkoa wa Kigoma na nadhani pia kwamba klabu ina mipango mingi sana ambayo itazinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwa kuileta timu kwa wananchi ni kama vile kuja kuomba baraka kwamba jamani, kuanzia siku zijazo za karibuni kuna vitu vipya tunavileta. Kwa hiyo tunawaletea timu yenu kupata baraka zenu, na baadaye tunaomba mje mtuunge mkono katika projekti mbalimbali ambazo tutazianzisha kama klabu ya Yanga. Kwa niaba labda ya secretariat, katibu ambaye nimemwakilisha huku, kwamba klabu ya Yanga ipo katika sehemu salama, watu waiamini, watu waisapoti, kwa pamoja tunaweza.
Huyo ni mkurugenzi wa mashindano ndani ya klabu ya Yanga. Amewaomba pia wanayanga wajitokeze ili waweze kushuhudia ni nini Yanga watakifanya, ikiwa ni mwendelezo wa kufanya wachezaji waendelee kuwa vizuri, huku wakiwasubiria wenzao ambao wameitwa kunako timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars huko nchini Uganda, ambapo wanaendelea na michuano ya CECAFA Challenge. Hii hapa ni Voice Kitaa TV, kama ambavyo nimekueletea story kuhusiana na Mrisho Ngasa, lakini pia Deus Kaseke pamoja na David Molinga ambaye yeye amepenyezewa siri yake. Papa Mwinyi Zahera ametoa siri ya Molinga, ni nini cha kufanya kwa Mwalimu Mkwasa ili yeye Molinga aweze kufunga vizuri. Hata katika kuelekea mchezo wa leo, kama atafanyia ushauri hichi alichokisema Papa Mwinyi Zahera, basi kuna uwezekano David Molinga akafunga endapo atapangwa kunako kikosi ambacho kitaenda kuwavaa Mbao mchezo wa kirafiki siku hii hapa ya leo. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Kwa niaba ya John Martin, mimi ni kushukuru kwa kunisikiliza mwanzo mpaka tamati, lakini pia mkumbuke nyie wana Voice Kitaa TV kwamba John Martin anawatakia Jumapili iliyo njema na anawashukuru kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mimi pia niwashukuru, lakini usisahau kuacha maoni yako, kulike pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine, mimi nikwambie tu bye bye.